Kweli na mtu alazimishi kujua ukweli. Steven Mapunda, tumalize na kwa upande wako kile ambacho kimetokea kwa Mohamed Dewji pamoja na Jayrutty. Kwako wewe una kipi ambacho unaweza kuzungumza kwenye hili?
Yeah, of course, na pia ili inatakiwa ifike kipindi sasa watu waanze kwenda kwa reasoning, wawe watu wa ku reason, lakini pia wawe watu wa kuweza kubuy logic. Unajua kitu ukishakiweka katika terms of logic, kila kitu utahitaji kuweza kupata scenario A na scenario B, alafu uje kuunganisha uweze kupata kitu ambacho kinaeleweka, kimenyooka. Lakini ukipata A na B havifiki sehemu ya kuja kukutana, maana yake kwamba hapo logic inakuwa inapotea. Ukiangalia Simba miaka 3 iliyopita walitangaza kwamba wanataka kujenga uwanja. Na uwanja utajengwa na wanachama na mashabiki wa Simba, na pia wakaitisha michango na ikatolewa hadi akaunti ya kuchangia changia Simba ijenge uwanja wake.
Ndio.
Mo alitoa bilioni 4, akasema mimi naanzisha huo mfuko. Alitoa bilioni 4 kwa ajili ya mchango wa kujenga nini? Uwanja. Ile story imeishia wapi? No uwanja mpaka leo.
Yes.
So umenielewa vizuri hapo eh?
Yeah.
Na akarudi na vitu vikaenda vikaenda vikaenda, hatuchezi tunacheza, ikapita Yanga bingwa amepewa, umeelewa vizuri eh?
Yep.
Ikapita, tumeanza msimu mwingine msimu mwingine mpaka leo hii, sawa?
Yes.
Hiyo imepita. Lakini pia ukija kuangalia Mo mwanzoni kabisa alisema kwamba mfumo wa uwekezaji naanza kuweka bilioni 20. Aliweka bilioni 20, aliweka kwenye akaunti gani mpaka leo ni swali ambalo limekuwa gumu sana kujibiwa na huyu mwekezaji. Baadaye akaja akaweka bilioni 25, maana yake bilioni 45.
Yes.
Zimeenda wapi mpaka leo haijulikani. Umeelewa vizuri hapo eh?
Yep.
Hapo pia kulikuwa na Simba Holding Company Limited ikiwa na bodi ya wakurugenzi ambao mwanzoni alikuwa Try Again mwenyekiti.
Yes.
Akaja akabadilishwa na rais wa heshima ambaye ni Mo, akamweka Clatous Magoli.
Yep.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Na msajili alipokuja mara ya pili akasema kwamba Simba Holding Company Limited inatakiwa ivunjwe na ibaki kuwa Simba Sports Club Company Limited, ambayo hii sasa itakuwa na bodi mpya na watakubaliana wao kwa mwenyekiti wa bodi atoke kwa wanachama au kwa mwekezaji. Wao ndo watakuwa na room ya kuweza kuamua. Umeelewa vizuri hapo?
Yep.
Lakini mpaka leo hii hakuna kilichofanyika. Bodi ni ile ile, si ndio?
Yes.
Na rais wa heshima anaendelea kuitwa Mo. Unajiuliza katiba hii inamtambua Mo kama rais wa heshima au inamtambua Mo kama nani? Umeelewa vizuri hapo eh?
Yes.
Lakini pia unakuja kuona pia Jayrutty ametangaza kujenga uwanja. Unajiuliza kwa nini ametangaza? Unapewa jibu kwamba ni moja ya ahadi zake ambazo alikuwa ameahidi wakati anasaini mkataba na Simba kwamba mimi nitawasaidia kwenye usajili, mimi pia nitasaidia kuleta basi, mimi pia nitajenga uwanja.
Kabisa.
Umeelewa vizuri hapo?
Yes.
Haya, hiyo tiki ya kijani tunamaliza. Tunakuja kwa Mo. Mo ameandika barua ya kujenga uwanja wa Simba.
Yes.
Umeelewa vizuri hapo?
Yeah.
Ameandika barua kujenga uwanja Wa Simba.
wa Simba.
Manake hii ni story ambayo inajirudia tena miaka 4 iliyopita ambayo hakufanya. Na leo anakuja anafanya. Kwa nini amekuja leo? Kwa nini amekuja leo baada ya kuona picha za Wachina? Amekuja naye anasema hivi. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna kitu ambacho mwekezaji Mo anakifanya, anawachezea shere wana Simba.
Okay.
Kwa hiyo wana Simba wanatakiwa sasa hapa sasa hivi wafanye reasoning. Yaani wasio watu wa kuingia tu kwenye kila kitu, tumchinje ndio, tumwache ndio, tufanyaje ndio. Sasa haieleweki kwamba mtu achinjwe, aachwe au iweje. Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa ule ujumbe ndio ambao Simba unaweza kuigharimu. Lakini kama ataamua kufanya reasoning itakuwa ni kitu cha busara zaidi. Ukiangalia hata issue ya nani ya Elie Mpanzu Kibisawala, manake ni kwamba ni siasa imetumika. Ukiangalia Clatous Chota Chama ilikuwa inatumika nguvu kubwa sana kumbakisha. Baadaye Chama mwenyewe alikubali na alisema mimi sibaki Simba. Ndio maana aliondoka ndani ya Simba Sports Club. Umeelewa vizuri? Kwa hata hii iliyotumika sasa hivi ni kama sehemu ya kuanza kuwatuliza watu wa Simba kwamba jamani, huyu Mpanzu anatuhujumu.
Hiki kiwango sio kiwango chake. Huyu anafaa kuwa Simba, akienda kule atakuwa mwiba mkali, kwa hiyo tumbakishe. Kwa hiyo ina maana kwamba nje ya uwanja, zile siasa za nje ya uwanja zimeingia moja kwa moja kwenye hili jambo pasipo tajiri mwenyewe kujiangalia kwamba je, nikifanya hivi na kwenda kuathiri jambo gani kwenye klabu. Na ndio maana ambacho unaona kimetokea mpaka hivi sasa. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba Simba waamue sasa hivi kuweza kufanya reasoning na kuangalia logic behind kwamba ina mantiki kiasi gani. Jayrutty anasema hivi, Mo anasema hivi, wapi ambapo sisi tunaweza tukapata manufaa? Kwa sababu hapa sasa hivi wanatengeneza safu na kukumbusha tu Katalambula, mwakani watafanya uchaguzi Simba.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa sasa hivi hapa zinatengenezwa safu pale kwenye 51% akae nani?
First 11.
Akae nani pale ili aweze kuwa benefit kwangu. Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa kipindi hiki lazima waweze kuwa wanasema kwamba wawe makini kweli kweli kuliko ambavyo wanaweza kuwa makini kwa wakati mwingine.
Okay, hii ni Salamba TV. Kazi yetu sisi ni kukupa elimu. Waarabu wanasema imma shakira wa imma kafura, imma ushukuru ama ukufuru. Kwa hiyo kama wewe utaamua kuchagua kukaa upande wa mjumbe ndio, basi itakuwa wewe tu umeamua. Lakini tumekuwa na kawaida Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 5 lakini pia saa 10 tunakuwa na kipindi maalum, tunakuwa live, tunashiriki na wewe mtazamaji kukujuza yale mengi ya kimichezo. Kama bado hujasubscribe, basi huu ni wakati wa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, alafu ikifika saa 5 tu notification inaingia, unakuwa live. Baadaye saa 10 tunarudi tena, tunakuwa wote. Ishu ya Elie Mpanzu Kibisawala tutakuja kuizungumza kiundani zaidi, lakini pia tumeona Azam nao wamesema kwamba Faisal Salum anaweza asiwepo kwenye huo mchezo. Tutarudi naye Chifu Zabane Kamazum Fela, lakini pia Steve Mwana Mapunda, tutakuja tukujuze kiundani zaidi kama utasubscribe muda huu, kama bado hujasubscribe. Lakini kama huna taarifa, basi kila siku saa 5 na saa 10 tunakuwa live, lakini kwa nyakati zote tulikuwa tukipewa nguvu na Super Banco, lakini pia Vini Nkolomboka, Easy Pads, Kavido House of Switch Code, wamekuwa wakitupa nguvu ya sisi kukujuza yale mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, tulikuwa naye Chief Zabane Kamazumfela, Dominic Salamba, lakini Steven Mapunda nyuma ya kamera yupo Uncle Vuma. Bye bye.